Imeshakaririwa hivi sasa kupitia ukurasa wa klabu ya Simba pale Instagram, ili iweze kuja kumtambulisha mchezaji. Lazima kuna video fupi ambayo inawekwa pale ya mzee mmoja hivi akiwa amevaa kofia fulani hivi nyekundu na kaniki fulani hivi, huku anapuliza lile baragumu kuashiria kwamba kuna nyota ambaye anakwenda kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Na mapema leo hii klabu ya Simba iliweza kutambulisha umma kwamba majira ya saa 6 inakwenda kumtambulisha nyota mwingine ndani ya klabu hiyo, na tumeshuhudia baada ya kufika saa 6 Anthony Mligo akiwa ametambulishwa ndani ya klabu ya Simba akitokea pale Namungo FC wauaji wa Kusini. Kama ambavyo nimekujuza kuhusiana na nyota huyu ambaye anacheza nafasi ya beki, Anthony Mligo mwenyewe masaa kadhaa aliyopita aliweza kuiaga klabu yake ya Namungo FC kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika haya ambayo nakwenda kukusomea hivi sasa. Anthony Mligo, nikianza kunukuu kile ambacho ameandika, alianza kuandika kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa wachezaji wenzangu kwa ushirikiano mzuri ndani pamoja na nje ya uwanja. Tulikuwa pamoja na kupambana kwa hali na mali katika kila nyakati, furaha na huzuni. Tulivuka pamoja tukiwa imara. Napenda kulishukuru benchi la ufundi, viongozi wa timu, mashabiki na wapenzi wa Namungo FC kwa kuwa pamoja ndani ya mwaka mmoja tukipambania nembo ya timu pamoja na malengo ya timu iliyojiwekea katika msimu mzima. Inaniwia ugumu kuiaga familia niliyoishi nayo vizuri kwa upendo na amani wakati wote, lakini sina jinsi kwenda kupata changamoto sehemu nyingine. Naamini tutakutana wakati mwingine. Nawatakia kila lenye heri katika msimu ujao 2025 2026. Southern Killers, akiwa amemaliza kwa namna hiyo nyota Anthony Mligo. Na leo hii tayari tunavyozungumza mimi na wewe hapa kupitia Mpenja TV, klabu ya Simba imemtambulisha Anthony Mligo kuwa ni nyota wake kuelekea msimu wa 2025 26, ikiwa mpaka hivi sasa klabu ya Simba inaendelea na maandalizi pale Misri kwa maana ya pre-season, na nyota mbalimbali tayari wamekwisha kuwasili pale, ikiwemo nyota wapya kama Rushine De Reuck, Bejabir na nyota wengine wapya ikiwemo Alassane Kante na wengine wapya ambao wamejiunga na klabu ya Simba, Jonathan Sowah, Morris Abraham na nyota wengine. Tayari pre-season inaendelea pale Misri kujiweka sawa kabla ya kurejea hapa nchini kwa ajili ya michezo mingine kuelekea msimu mpya wa 2025 26. Niende nikakusomee angalau kwa uchache uweze kumfahamu nyota Anthony Mligo, safari yake kwa ufupi ya soka, timu ambazo amepita. Jina lake kamili anaitwa Anthony Mligo. Taifa lake akiwa ni Mtanzania, lakini nafasi anayocheza ni defender ama beki, na timu aliyotoka ni Namungo, lakini pia ameshawahi kupita kwenye club kama ya Geita Gold ambayo inashiriki ligi ya NBC kwa msimu 2023 24, 24 25. Kwa ameshatumika takriban misimu mitatu mpaka hivi sasa ndani ya ligi kuu ya NBC, na akiwa amezaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 17. Unaweza kaona namna ambavyo Anthony Mligo ni mdogo kweli kweli. Anaweza kuwa ni miongoni mwa nyota ambao wana umri mdogo zaidi ndani ya klabu ya Simba mpaka hivi sasa, akiwa amezaliwa mwaka 2007 tu mwezi wa 8 ya tarehe 8. Bila shaka anakwenda kutimiza umri wa miaka 18 mwezi huu, maana si ndio tuko Mwezi wa 8, na leo tunavyozungumza ni tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hizo ndio taarifa fupi za kuweza kumfahamu Anthony Mligo na pia na safari yake ya soka ambayo ameweza kuifanya. Nafasi anayocheza ni nafasi ya beki, anaweza pia kucheza beki wa pembeni na pengine anaweza kwenda kuwa mrithi mzuri wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ambaye walimalizana na klabu hiyo ya Simba. Unao nafasi pia mwanamichezo kutuambia namna ambavyo unautazama usajili huu ndani ya klabu ya Simba ikiwa imemtambulisha Anthony Mligo mapema leo hii. Unaweza ukatupa hapo maoni yako kwa pamoja tuweze kujua kile ambacho unakiona kuhusiana na nyota huyu. Haijaishia hapo. Punde tu mara baada ya kushuhudia klabu ya Simba ikiwa imemtambulisha Anthony Mligo, meneja habari na mahusiano ya klabu ya Simba Ally Kamwe ameweka picha ya Mohamed Hussein Zimbwe afu akiwa ameweka na wimbo wa Mbosso ambao unaitwa kwa jina la Nimekuzoea, akiwa ameweka na kipande kifupi cha huo wimbo ambacho kinaimba hujaacha pengo hujaacha tobo, akiwa anaimba
Hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tundu.
Mohamed kipande hiko cha wimbo ambacho Mbosso anaimba hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tundu, alafu akiwa amemtagi pale msanii wa kizazi kipya ambaye ni Mbosso kuwa alikuwa mbele ya muda. Posti hii inamaanisha nini? Je, kwamba anadhihaki usajili huu wa klabu ya Simba kwa Anthony Mligo ama ni kitu gani? Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Kwa wewe ambaye unahitaji kuskimu ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba, haswa maeneo ambayo umekwenda kujenga, pengine ardhi inakuwa na unyevu, basi hii itakwenda kutibu. Ama unakuta ardhi haina unyevu lakini mvua za hapa na pale au maji ya majumbani yale yanasababisha rangi isikae vizuri, kubanduka banduka, basi White Skim Wallput ipo kwa ajili yako. Lakini pia kufanikisha chakula chako kiende vizuri zaidi, basi hakikisha unatumia GSM Water, lakini pia GSM Lemon Pop kwa ajili ya kukamilisha chakula chako, iwe ni chakula cha asubuhi, chakula cha mchana ama chakula cha usiku, wenyewe wanaita dina. Kwa hayo na mengine mengi, hakikisha una subscribe YouTube channel ya Mpenja TV ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia kulike, comment na kushare ili kupata matukio mbalimbali. Hayo ndio yaliyojiri leo kwa klabu ya Simba ikimtambulisha nyota mpya kabisa ambaye ni Anthony Mligo kutokea pale Namungo, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17 peke yake. Unaonaje usajili huu ambao umeendelea ndani ya klabu ya Simba wakiwa wamesha saini nyota mbalimbali mpaka hivi sasa? Takuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Mimi naitwa Latifa Anafi, tukutane wakati mwingine.